السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، فإن الإمام البخاري رحمه الله تعالى قد أخرج في كتابه الصحيح من حديث الصحابي الجليل عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما، وأيضا أخرج الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه من حديث أبي بكرة نفيع بن الحارث رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم خطب الناس يوم النحر، فقال عليه الصلاة والسلام: أي يوم هذا؟ قالوا: يوم حرام. فقال عليه الصلاة والسلام: فأي بلد هذا؟ قالوا: بلد حرام. وقال عليه الصلاة والسلام: وأي شهر هذا؟ قالوا: شهر حرام. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا وفي شهركم هذا. ثم رفع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رأسه فقال: هل بلغت؟ اللهم اشهد. الحديث. Ndugu zangu Waislamu ambao tumehudhuria katika Ijumaa hii ya leo, awali ya yote tunamhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kudiriki ibada hii adhima, ibada ya salatu aljumua. Kadhalika tunapenda kumswalia kiongozi wa umma huu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ayuha nasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, kwenye kisimamo hiki cha khutba kwa siku ya leo tutakuwa na mazungumzo muhimu sana. Mazungumzo haya ni ya kihistoria, ilikotoka dini yetu na da'wa hii adhima ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia mazungumzo haya ni tiba kwa matatizo mbalimbali ambayo yanatukabili katika wakati huu tuliokuwa nao. Leo tutazungumzia sharhu wasiyati nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi hajjati alwada'i والتحذير من كل ما يسبب التفريط بها.
Tuzungumzia insha Allah kuusherehesha wosia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hija yake ya kuaga, hija pekee aliyowahi kuhiji Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika uhai wake, inaitwa Hajjatul Wadaa, ni hija ya kuaga, kwa kuwa haji hii ilifanyika kipindi cha mwisho kabisa kukaribia kufariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume aliifanya Hajjatul Wadaa mnamo mwaka wa 10 Hijiria, na baada ya mwaka mmoja, mwaka wa 11 Hijiria, alifariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo haji hii ikawa katika manzila ya haji ya mtu mwenye kuaga, lakini pia imeitwa Hajjatul Wadaa, hija ya kuaga, kwa yale maneno aliyokuwa akiyazungumza na kuyakariri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye hija hii katika visimamo mbalimbali. Yalikuwa ni mazungumzo ya mtu anayeaga, mtu ambaye amefahamu kwamba uhai wake hauko tena kwa muda mrefu. Wanawazuoni wakaita hija yake ni Hajjatul Wadaa. Tuzungumzie wasia mbalimbali uliopatikana katika haji hii, lakini pia watahdhiru min kulli ma yusabbibu at-tafrita biha, na pia tutahadharisha kupitia membari hii kila ambalo ni sababu ya kuacha wasia huu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuupoteza. Tutajaribu kukemea baadhi ya mambo ambayo lau Waislamu wakiyanyamazia yanawezekana yakawa ni sababu ya kuuacha usia huu na kuutelekeza usia huu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nimetaja riwaya mwanzo wa khutba yangu. Riwaya hii imetajwa na mashekhi wawili, al-Imam al-Bukhari rahimahullah wa al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala. Al-Imam al-Bukhari kaitaja riwaya hii kupitia hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, wal-Imam Muslim rahimahullah naye kaitaja riwaya hii kupitia hadithi ya Abi Bakra Nufai' ibn al-Harith radhiyallahu ta'ala anhu. Wote hawa wanasimulia tukio wakisema kwamba anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam khataba an-nasa yawm an-nahri, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwahutubia watu katika ile siku ya kuchinja, siku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, ambayo huitwa kwa lugha ya kifikihi yaumun nahri al-akbar au yaumul hajj al-akbar, ndiyo siku ya kilele cha hija, al-ashir min Dhulhijja, ni siku ya 10 ya Dhulhijja ambako mahujaji wanakuwa wamejikusanya Mina kwa ajili ya kuchinja na kwenda kupiga jamarat, kile kikuta kikubwa, na wengine wasiokuwa mahujaji katika miji mbalimbali ya Waislamu wanakuwa ni siku ya Eid, Eidul Adha, Eid ya kuchinja. Katika siku hii Mtume akiwa katika viwanja vya Mina aliwahutubia watu, aliwapa watu khutba iliyobeba usia, akiwaambia ayu yaumin hadha, ni siku gani hii tulionayo? Qalu, watu wakajibu, yaumun haramun, ni siku tukufu hii. Kisha Mtume akauliza tena, wa ayu baladin hadha, na ni mji gani huu tulioko hivi sasa? Qalu, Waislamu wakajibu, baladun haramun, huu ni mji mtukufu wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akauliza tena, wa ayu shahrin hadha, na mwezi huu tulionao ni mwezi gani? Qalu, wakajibu, shahrun haramun, ni mwezi mtukufu, mwezi wa Dhulhijja. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume akasema baada ya hapo, inna dima'akum, hakika damu zenu, wa amwalakum, na hakika mali zenu, wa a'radakum, na heshima zenu, bainakum haramun, baina yenu nyinyi Waislamu ni vitu vilivyochungwa, ni marufuku kuvihujumu vitu hivi, damu, mali na heshima. Mtume akatoa mfano, ka hurmati yaumikum hadha, kama vile ambavyo ulivyo utukufu wa siku yenu hii, yaumun nahri, yaumul hajji al-akbar, siku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Ka hurmati yaumikum hadha, kama vile ulivyo utukufu wa siku yenu hii, fi baladikum hadha, kama vile ulivyo utukufu wa mji wenu huu, mji wa Makka, wa fi shahrikum hadha, Na kama vile ambavyo ulivyo utukufu wa mwezi wenu huu, mwezi wa Dhulhijja. Baada ya kuyasema hayo Mtume alayhi salatu wassalam, riwaya zinasema farafaa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ra'sa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akakinyanyua kichwa chake akisema, hal ballaghtu, ya Allah, nimefikisha. Allahumma shhad, ewe Allah shuhudia kwamba ujumbe wako nimeufikisha. Ayuha nasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu waja wa Allah, katika hadithi hii ambayo imebeba wasia adhima aliyoufanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hajjatul wadaa, kwanza kad akada an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi khutbatihi yawm an-nahri ala hurmati thalathati umurin. Kwanza kabisa ametilia msisitizo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika khutba yake hii aliyoitoa siku ya 10 ya Dhulhijja, ametilia mkazo juu ya utukufu wa vitu vitatu. Na tunasema ametilia mkazo kwa sababu mazungumzo kama haya aliyazungumza siku ya Arafa, siku moja kabla yake, siku ya tarehe 9 alipokuwa Arafat, aliyazungumza maneno kama haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na katika siku hii ya 10 min Dhulhijja yaumun nahri akayarejelea na kuyakariri tena. Ndio wanasema ulama, kwa hakika ametilia mkazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hutuba yake kwenye hii siku ya 10, katilia mkazo yale aliyoyasema kule katika siku ya Arafa, na mkazo wake umejielekeza katika mambo matatu: ad-dam, jambo la damu, wal mal, na mali, wal irdh, na heshima za watu. Ndugu zangu Waislamu, mimma jaa fi alhadith, miongoni mwa yale yaliyokuja katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hurmatu dam, ni uharamu wa damu, damu za Waislamu na wengine wasiokuwa Waislamu wasiokuwa na hatia. Kumwagwa damu pasi na haki ni jambo ambalo Mtume katuhusia tujichunge nalo. Damu ni kitu kitukufu, kimechungwa kama utukufu wa yale matatu yaliyotajwa. Idhan min a'zami dhunubi ba'da shirki billahi ta'ala, miongoni mwa dhambi iliyokubwa zaidi baada ya shirki kwa Allah ta'ala, qatlu nafs bighairi alhaq, ni mtu kuiua nafsi pasi na haki yoyote. Hili ni dhambi zito zaidi baada ya ushirikina, kuiua nafsi isiyokuwa na hatia yoyote. Al-Imam al-Alim al-Mufassir al-Muarrikh al-Alim an-Nihrir al-Imam Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, katika tafsiri yake Tafsir al-Quran al-Azim anasema, lamma bayyana ta'ala hukma al-qatl al-khata, pale ambapo alipobainisha Allah subhanahu wa ta'ala hukumu ya kuua kwa bahati mbaya, kuua bila ya kukusudia, sharaa fi bayani hukmi al-qatl al-amd. Hapo hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kubainisha hukumu ya kuua kwa kukusudia. Faqal, Allah akasema, na hapa Imam Ibn Kathir akainukuu aya katika sura An-Nisa aya 93. Allah akasema, waman yaqtul mu'mina muta'ammida fajazauhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yaqtul mu'mina muta'ammida, na yoyote anayemuua muumini hali ya kuwa ni mwenye kukusudia, makusudi kaamua kuua, fajazauhu jahannam, mtu huyu malipo yake ni moto wa jahannam, khalidan fiha, hali ya kusalia milele katika moto huo. Wa ghadiba Allahu alayhi, na amemkasirikia Allah juu yake huyu muuaji, Allah anamkasirikia juu yake, walaana, na anamlaani, wa a'adda lahu adhaban adhima, na ameiandaa kwa ajili yake adhabu iliyokuwa kubwa. Ibn Kathir baada ya kuleta aya hii akaendelea akisema, faqala rahimahullah, wa hadha tahdidun shadidun wa wa'idun akidun, na haya Ni matisho yaliyo makali na ni makemeo yaliyosisitizwa, liman ta'ata hadha dhanb alazim, kwa yoyote ambaye ameliendea dhambi hili kubwa, alladhi huwa maqrunun bishirki billah, dhambi ambalo ni lenye kuambatanishwa na kumshirikisha Allah Ta'ala, fi ghairi ma ayatin fi kitabillah, katika isiyokuwa aya moja kwenye kitabu cha Allah. Dhambi la kuua kwa kukusudia limetajwa na ushirikina, ikitajwa shirki linafuatia hilo kwa aya isiyokuwa moja ndani ya Qur'an, anasema Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo khutba ya Mtume alayhi salam ilibeba jambo hili la uharamu wa kuiua nafsi ya Muislamu, bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam si tu kuua nafsi ya Muislamu au nafsi ya yeyote asiyekuwa na hatia, bali hata kujeruhi na kusababisha maumivu ni jambo limekatazwa. Hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu inda al-Bukhari qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam sibabu al-muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, kumtukana Muislamu ni ufasiki na kumpiga ndio ukafiri wenyewe. Ulama wanasema umetajwa ukafiri kwa sababu ya uzito wa dhambi hili, ni katika madhambi makubwa ambayo kiwango chake kinafanywa na makafiri, kiwango cha madhambi kama haya, na si Waislamu. Kwa hivyo tabia za kuwapiga Waislamu na kuwaumiza ni tabia za kikafiri. Sikwambii kumuua na kumuondoshea uhai, balaa lake ni zito zaidi. Ayuha nasu ibadallah, wa mimma jaa dhikruhu fil hadith, na miongoni mwa yale ambayo umekuja utajo wake katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam iliyotaja usia, hadithi ya tukio la haji ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni hurmatul mal, ni uharamu wa mali. Faqad ja'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam lilmali hurma. Ukisikiliza hadithi ile, amejalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba mali ni yenye heshima, imechungwa. Fala yajuzu abadan al-i'tida'u alayhi, haifai kabisa kuifanyia uadui mali ya mtu mwingine, bilitlafi, ima kwa kuiharibu au salbi au kuihodhi au nahb au kuipora na mfano wa haya. Haifai kukalia mali isiyo yako, kuwadhulumu watu mali zao, kuwakandamiza katika haki zao za kimali, ni jambo ambalo Mtume katuhusia, ni jambo la haramu. Mali za watu zimechungwa kama yalivyochungwa matukufu ya Allah. Na hapa niwatajie riwaya inda Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kwenye haya mambo ya mali za watu, min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam man akhadha amwala an-nas yuridu adaaha adda Allahu anhu wa man akhadhaha yuridu itlafaha atlafahu Allah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema yoyote atakayechukua mali za watu wengine akapora, akahodhi, akaiba, akatapeli kwa namna yoyote ya kuchukua mali isiyo yako, Mtume anasema man akhadha amwala an-nas, yoyote anayechukua mali za watu, yuridu adaaha, lakini lengo lake ni kuziwasilisha mali hizo kwa wenyewe, adda Allahu anhu, Allah atamsaidia kumwasilishia mali hizo, atamwafikia kuzifikisha mali hizo kwa wenyewe, ikiwa malengo yake ni haya. Lakini waman akhadhaha, lakini yoyote ambaye atachukua hizo mali kwa namna yoyote ile, yuridu itlafaha, anataka kuzifuja na kuziharibu mali hizo na kuziangamiza, atlafahu Allah, Allah atamuangamiza yeye. Huwezi ukafanikiwa na haki za watu. Unaweza ukajiona na mafanikio machache ya siku chache za hapa duniani, lakini wallahi mwisho wako ni hasara. Ima mwisho wako katika dunia au mwisho wako kwenye safari nzito ya akhera. Utapokufa na haki za watu utajuta na kusaga meno. Wakati huo hakuna msaada kwako wala wakusaidia. Mali za watu ni balaa, mali za watu ni nuksi fi dunya wal akhirah. Chunga mali za watu. Huu ni katika wasia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye hadithi tuliyoisoma. Lakini pia mimma jaa fi akhiri alhadith, miongoni mwa yale yaliyokuja mwisho wa hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi ya usia katika hajjatul wadaa, hurmatul ird, ni utukufu wa hishma. Kama jaala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam hurmatan fi dam wal mal, kama vile alivyojalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam utukufu katika damu na katika mali kama tulivyoona, basi jaala aidan hurmatan fil ird, kama hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameuweka utukufu katika heshima. Haifai kuzivunja heshima za watu kwa kuwatukana, kwa kuwabeza, kwa kuwakejeli, kwa kuwafedhehi, ukawaadhiri, ukawatukana na koo zao na makabila yao, ukawatukana na wazazi wao. Ni jambo halifai kuihujumu heshima ya Muislamu kwa aina yoyote ya hujma. Jambo hili ni katika usia wa tatu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba heshima zenu Waislamu baina yenu zimechungwa kama vile ambavyo umechungwa utukufu wa Makka, kama vile ambavyo umechungwa utukufu wa siku ya 10 ya Dhulhijja, kama vile ambavyo umechungwa utukufu wa mwezi wa Dhulhijja, al-ird. Na hapa ni wasomee riwaya adhima inda al-Imam Abi Daud rahimahullahu ta'ala min hadithi Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Anas anasimulia masimulizi yaliyotolewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika tukio la safari yake ya kwenda Mi'raj, alipokwenda mbinguni. Qal lamma urija bi, pindi nilipopelekwa mbinguni mimi, nilipopandishwa mbinguni, marartu biqaumin lahum adfarun min nuhasin, niliwapita watu wana makucha ya shaba, kucha ndefu alafu za shaba, yakhmushuna wujuhahum wa sudurahum, wanakwangua kwa zile kucha zao nyuso zao na vifua vyao, wanajikoboa kwa zile kucha za shaba, wakimwagika madamu. Faqult man haula, nikasema nikimuuliza Jibril, man haula ya Jibril, ni nani watu hawa ambao wanajiadhibu kiwango hiki ya Jibril? Qal, akasema Jibril, haula alladhina yakuluna luhuma nnas, hawa ni wale ambao wanakula nyama za watu, wakikaa ni kuwateta na kuwasengenya watu, hawana shughuli nyingine, kazi yao ni kusengenya watu na kusema madhaifu ya watu, hata kama ni yale ambao wanayaridhia, lakini mwenyewe hayupo. Wasengenyaji hawa. Lakini pia wayakauna fi aradhihim, na wanaingia katika heshima zao. Wakizungumza watawatuhumu watu, watagusa heshima za watu. Basi wale unaowaona wanajikoboa nyuso na vifua kwa makucha ya chuma, wamesababishiwa na mambo haya. Ni wasengenyaji, ni watu wenye kuhujumu heshima za watu wengine. Wa inda Imam Tirmidhi, na ametaja Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika jamii yake hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, lakini hadithi hii pia ameitaja الصحابي الجليل أبي برزة الأسلمي رضي الله تعالى عنه، ni hadithi sahihi. Wanasema sahaba hawa, saida an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-minbar fanada bi sautin rafi'in, siku moja Mtume alayhi salatu wasalam alipanda juu ya mimbari yake na akatoa ukelele kwa sauti ya juu. Faqal, akasema, ya ma'shara man aslama bilisani, enyi kundi la wale ambao wamesilimu kwa ndimi zao, walam yufdhi al-imanu ila qalbihi, na bado haijapenya imani katika moyo wao. Yaman, ewe yule ambaye aslama bilisanihi, amesilimu kwa ulimi wake tu, walam yufdhi al-imanu ila qalbihi, na bado haijapenya imani katika moyo wake. Mtume akatoa nasaha, la tuudhu almuslimin, msiwaudhi Waislamu, wala tuayiruhum, na wala msiwakebehi, msiwaaibishe. Ukamleta Muislamu mbele yako Au mbele ya kadamnasi ukamwaibisha pale, ikawa hana cha kusema, anajiangalia angalia, maskini ya Mungu, watu wanamcheka, umeshamkejeli, umemtukana. Mtume anakataza, la tuudhu almuslimin, msiwauzi Waislamu, wala tuayiruhum, na wala msiwakebehi, wala tattabi'u auratihim, na wala msifuatilie aibu zao. Ukawa kazi yako ni kufuatilia madhaifu ya wenzako, hatua kwa hatua unachunguza, unachimba, alafu unapembua, kisha unaanika madhaifu ya watu. Usifanye hivyo. Fa innahu, na hakika mambo yalivyo, man tatabaa aurata akhihi almuslim, yoyote mwenye kuzifuatilia aibu za ndugu yake Muislamu, ukamchimba na kuingia ndani mambo ambayo mwenyewe anaona haya yajulikane, anajificha nayo maskini, ukamchimba mpaka ukafika huko ndani, tatabaa Allahu aurata, mwenye kufuatilia aibu za Muislamu kwa kiwango hiki, Allah atazifuatilia aibu zake, Allah atakufuatilia na wewe. Waman tatabaa Allahu aurata, na yule ambaye Allah atafuatilia aibu zake, Allah anatustiri. Wallahi tuna madhaifu mengi twayajua sisi na nafsi zetu, na Allah anayajua zaidi, na anatustiri. Tukiwa mbele za watu tunaonekana waungwana, watu wa maana, lakini wallahi lau watu wangejua usiri wetu na yale ambayo tumeyaficha, kuna watu wasingetusalimia. Sasa ukijitia kiherehere na kimbelembele kufuatilia aibu za wenzio hatua kwa hatua, Allah atafuatilia aibu zako. Waman tatabaa Allahu auratahu, na yule ambaye Allah atafuatilia aibu zake, yafdhahuhu walau fi jawfi rahlihi, Allah atamfedhehi hata kama ni ndani ya nyumba yake. Mtu anayefuatilia aibu za watu, Allah humgeuzia kibao, Allah akamfuatilia yeye, kisha anamletea fedheha, anakuletea izara kwa watu wako wa karibu. Ndani ya nyumba yako unafedheheka na kuaibika kwa sababu ya tabia yako mbaya ya kufuatilia yale ya wenzako. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in. Amma ba'd, ibadallah, ndugu Waislamu, mazungumzo yetu ya khutba hii tumeyaelekeza kwenye kusherehesha wasia huu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hija yake ya kuaga, na mmesikia sehemu ya wasia huo akiuelekeza kwa Waislamu kwa mambo ya msingi matatu: ad-dam wal-mal wal-irth. Lakini tutumie fursa hii kutoa tahadhari, na hichi ndio kipande cha pili cha khutba hii, at-tahdhiru min kulli ma yusabbibu at-tafriq biha. Tutoe tahadhari kutokamana na kila ambacho kinasababisha kuuacha usia huu na kuupoteza usia huu. Tutoe tahadhari katika hivyo. Usia huu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni usia wenye maslahi makubwa kwa Waislamu, ni usia wenye afya katika jamii ya Waislamu, bali binadamu yoyote, wawe ni Waislamu au sio Waislamu, wakiushika usia huu wataishi maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya kupendana, maisha yenye tija na mafanikio. Ikiwa damu za watu zitachungwa na mali za watu zitachungwa na heshima za watu zitachungwa, ustawi wa jamii unapatikana. Ukisikia jamii zimeingia katika mabalaa, machafuko mbalimbali, magomvi, migawanyiko, ikawa watu wamejenga chuki baina yao, jamii inaishi kwa chuki na visasi. Ukiona kuna jamii iko hivyo au kuna taifa linapitia kipindi hiko, fahamu kwamba katika mambo ambayo wanayachezea ni moja katika haya matatu: ima wanacheza na damu za watu, au wanacheza na mali za watu, au wanacheza na heshima za watu. Ukichezea mambo haya matatu, huwezi ukabakia salama. Sisi Waislamu, walillahi alhamd, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla ya kufa kwake ametoa tahadhari kwenye eneo ambalo lina mkusanyiko mkubwa zaidi wa watu Waislamu, Akayakemea mambo haya. Sasa pana mambo tukiyaachia yakatamalaki, yakakubalika, yakaonekana ni ya sawa, yatauvunja moja kwa moja usia huu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yako baadhi ya mambo husababisha kuharibika usia huu, yako baadhi ya mambo husababisha kuachwa usia huu. Na sisi tunao ahlul ilm, tunao wanawazuoni ambao wanayabainisha mambo haya kwamba ni mambo hatari, Waislamu msiyakubali, yatawaingiza kwenye kuvunja usia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yaqulu ahlul ilm wa min al-makhatiri, sikiliza hapa mambo ya msingi sana haya. Wa min al-makhatiri allati tahulu baina al-ummati wa tatbiqi wasiyati rasuliha, na miongoni mwa mambo ya hatari ambayo yanazuia baina ya umma wa Kiislamu na baina ya kutekeleza wasia wa mtume wa umma huu, huwa ma yusamma bil mudaharat, ni yale yenye kuitwa maandamano, wal masirat, na watu kutoka barabarani. Ulama wanasema miongoni mwa mambo ya hatari ambayo watu wakiachia yanauvunja moja kwa moja wasia huu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni hizi fujo zenye kuitwa almudhaharat, maandamano, wengine huita almasirat. Watu wakatoka makundi kwa makundi, wakajaa katika njia wanazopita watu, katika viwanja vya wazi, wakitoa malalamiko yao na wakiwa na nembo na kauli mbiu mbalimbali za kudai haki au kuondoshewa ukandamizaji. Jambo hili la maandamano, maulama wanasema ni katika mambo ambayo yanauvunja wasia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini? Tutaona hapa katika maandamano na watu kutoka mabarabarani kufanya fujo, hupatikana yote yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuhusia kwamba ni mambo matukufu. Kwenye maandamano zinamwagwa damu, huwezi ukabisha, utalikubali hili. Damu zinamwagwa, watu watauawa, wengine kujeruhiwa kwa namna yoyote ile. Kwenye maandamano mali hupotea, watu wakapoteza mali. Kwenye maandamano heshima huvunjwa kwa namna mbalimbali. Hili jambo ni katika mambo ya hatari. Ulama wanasema almudhaharat walmasirat laha mafasid, haya maandamano, migomo, kutoka manjiani na kutembea kuonyesha chuki na hasira ya kitu fulani, ni katika mambo yenye uharibifu mkubwa. Kwa uchache nitawanukulia machache sana ambayo yanahusiana na jambo hili ili nimalizie hutuba yangu. Katika mafasid, mambo mabaya yanayobebwa na maandamano, wanasema ulama, kuna jambo la kwanza, almafasidu alamniyatu walijtimaiya, kuna uharibifu wa kiusalama na uharibifu wa kijamii. Hili jambo linaletwa na maandamano. Uharibifu wa kiusalama na uharibifu wa kijamii unaletwa na maandamano. Wanasema katika uharibifu wa kijamii na wa kiusalama ni zaazaatul istiqrar, ni kutikisika utulivu uliopo. Kad tatahawal almudaharat, maulama wanasema maandamano wakati wowote yanaweza yakabadilika ila amali shaghbin wa unfin, yanaweza yakabadilika yakaenda katika matendo ya fujo na matendo ya ukatili. Tuaddi ila iraqati dimaa, matendo haya yakapelekea kwenye kuzimwaga damu, wa intihaki al-a'rad, na kwenye kuzivunja heshima, wa ta'attul al-ibadat, na kwenye kuziharibu ibada. Maulama wanatuambia miongoni mwa maharibifu ya maandamano ya kiusalama na kijamii ni kwa maandamano yanahatarisha utulivu wa watu. Wakati wowote maandamano yanaweza yakabadilika yakawa fujo, maandamano yakawa ukatili, yakapelekea kumwaga damu pasi na hatia, yakapelekea kuvunja heshima, bali hata kusimama ibada. Billahi alaikum, na hapa kwa Allah, hebu angalieni nchi ambazo zilifanya maandamano ni sehemu katika siasa zao au ni sehemu ya njia za kudai haki. Angalieni baadhi ya nchi za Kiislamu zilivyoharibiwa na maandamano haya, mpaka leo hazitawaliki na mpaka leo wanajuta yaliyotokea. Na maulama hawa walitoa tahadhari hizi kwamba hii mifumo si yetu, ni mifumo ya makafiri, msilete mambo haya katika miji ya Kiislamu, yatawaangamiza hayo. Hawakusikia haya yanayozungumzwa. Umwagaji wa damu katika maandamano ya maeneo mbalimbali umepatikana, lakini kuvunja heshima, ukasikia matendo ya ubakaji, wanawake wamebakwa kwenye maandamano, ukasikia watoto wamepotea hawaonekani walipo, wengine wanajisiwa, yanafanyika haya, bali ibada zikavunjika, ikawa huwezi kuja msikitini kuswali jamaa wala huwezi kuja kuswali jumua kwa sababu hii. Fujo zikiingia hakuna ibada, hakuna kusoma ilmu, madaris zinafungwa. Ile kheri ambayo walikuwa wanaipata watu kwenye ibada mbalimbali za kukusanyika hukosekana kwa sababu utulivu umeondoka. Haya ni katika mabalaa yanayoletwa na maandamano kwa upande wa usalama na upande wa kijamii. Lakini katika mafasid ya maandamano, almafasidu aliktisadia, ulama wanasema ni uharibifu wa kiuchumi unaletwa na maandamano. Wanasema kupitia maandamano inapatikana intisharu alfawda, kuenea fujo katika miji, wastighlalu alkharijin an alqanun walmujrimin hadhihi tajammuat. Na hii ni fursa wanaitumia wale waovu, watu ambao hawatii sheria na wale watu wenye roho mbaya za uovu hutumia fursa ya mikusanyiko hii kufanya mambo yao. Mara nyingine si watu wote wanaotoka kwenye maandamano wana nia mbaya, pana wengine nia yao ni nzuri, watoke labda mtawala amewaudhi au kuna haki zao hawapati, watoke tu na mabango yao mawili matatu, tunaomba hiki, tupeni kile, msitufanyie hiki, watatembea wenyewe kisha warudi. Mara nyingine pana waandamanaji, hayo ndiyo malengo yao, mambo ya kawaida tu ambayo inaonekana hakuna neno, lakini unapohamasisha watu watoke kudai haki zao kwa mtindo huu, unachukua dhamana kwa watu wote kwamba watakuwa na malengo kama ya kwako, watatoka kweli wayachunge hayo ambayo wewe unayazungumza. Ulama wa Kiislamu wasema hapana. Unapowatoa watu kwenye maandamano huwezi kuchunga dhamana. Pana watu waovu, wezi, vibaka, wahuni na watu wengine hutumia hii ni fursa kwa ajili ya kuhujumu vitu vya watu. Hichi ndio ambacho ulama wanasema na ndio maana wanazuia. Kwa hivyo watatoka baadhi ya watu wenye malengo yao mabaya na kuanza kufanya matendo mabaya, lilqiyami bi'amali nahbi, wataanza kufanya matendo ya uporaji, wasalbi, matendo ya kuhodhi mali za watu, wali'tidai ala mumtalakati nnas, na kufanyia uadui rasilimali za watu. Watu wataharibu viwanda vya watu, maduka ya watu, vituo vya mafuta vya watu, magari ya watu, wataanza kuangamiza. Wa takhribi almunshaat alhayawiya, watu watavihujumu vyanzo vya mapato, miundombinu itaharibiwa, umeme, maji na maeneo mengine, ofisi za umma, mahospitali, mashule. Watu wataharibu vitu vingi ambavyo ndio vyanzo vya uhai wa maisha ya watu. Haya maneno yanaeleza maulama hawa. Wa takhribi almunshaati alhayawiya, na kuharibu vyanzo vya uhai wa nchi na watu. Nyinyi mnafuatilia habari mbalimbali na mnajua haya maandamano. Maulama hawa hawazungumzi mambo ambayo nyinyi hamuyajui au wanabuni mambo ambayo hakuna. Angalieni maandamano namna yanavyoharibu miundombinu katika nchi zenye maandamano. Watu watakata madaraja, watakata barabara, watu watashambulia vyanzo vya ustawi. Wengine wanasema kazime transformer fulani kule, mkailipua ile, kata maji yasiende huku, balaa. Watashambulia biashara za watu, yatashambuliwa mahospitali. Kuna maeneo yalichomwa mpaka mashule katika dunia hii kwa sababu ya mudhaharat na lugha ya kudai haki. Fuatilia maandamano yaliyotokea Masri miaka ya hivi karibuni, balaa lililotokea katika nchi ile kwa sababu ya maandamano. Lau si Allah Wahifadhi watu wa Masri na kumpata mtawala mwenye mkono wa chuma aliyesimama kudhibiti jambo hili. Ndio ile Misri unaiona leo, lakini ilikuwa imezama ile. Mbona mnajizima akili? Mambo yamewazunguka mnayajua. Maandamano yale yalizuiwa kwa nguvu, baadhi ya watu wakatiwa jela, wengine waliuawa na serikali ile, wengine mpaka leo ni wagonjwa, walipata vilema, ndio pakatulia pale. Kwa sababu gani? Yale mafsada yaliyoonekana: choma hospitali, choma shule, vunja madaraja, vamia biashara za watu. La, maulama wanaeleza kwamba haya yanapatikana kwenye maandamano kwa kupitia watu waovu ambao nyinyi ndio mmewakusanya. Lakini pia pana balaa zaidi ya hapo, shalal harakati iktisadia, pana kupoa kabisa shughuli zote za kiuchumi. Shughuli za kiuchumi zina paralyze. Hakuna mahala penye maandamano pana kazi za kiuchumi. Tena wengine wanaambia tukianza hakuna kuyamaliza, tukiwasha kiwake tu kisizime. Ina maana hapo hakuna kazi, hakuna kuuza, hakuna kununua, hakuna kwenda kazini, hakuna kwenda kiwandani. Na mmeionja joto ya jiwe kidogo tu kwenye 29 Oktoba, mliona Allah alituonyesha neema tulionayo katika nchi hii na kwamba tusijaribu kuichezea. Hebu angalia zile siku chache, kile kikaango na lile joto ambalo tulilipitia, hata wale ambao hawahusiki na yale madai ya wanasiasa, lakini jambo liliwakuta. Shari ya mambo yale yaliwadhuru watu wote. Sikwambii mambo haya yakiachiwa yakawa halali sasa, yakawa yafaa sasa, yakaungwa mkono, yakashabikiwa, balaa lake litakuwa kubwa zaidi. Mafsada mengine ya tatu ambayo ninayataja hapa, waliowataja maulama, almafasidu siasia. Ulama wanasema ni uharibifu wa kisiasa unapatikana kupitia maandamano. Almudaharatu dhidi alhukam, watu ikiwa wanaandamana, ulama wanasema dhidi ya watawala, kwamba ni raia wametoka wanaandamana dhidi ya watawala, wanasema ulama tuaddu naw'an min alkhuruj, hili linahesabika ni katika aina za uasi alladhi yuaddi ila shaqi asa taa, jambo ambalo hupelekea kuondosha nidhamu ya utii kwa watawala. Na sisi ahlus sunna as-salafiyun ni msingi wa da'wa yetu taa kwa watawala, na pale watawala wanapokengeuka hawaondoshwi kwa fujo na mapinduzi. Mambo hayo yanawaangamiza watu wengi na hasa wanyonge. Ahlus sunna wameufunga mlango huu, mlango wa mapinduzi na kuwaasi watawala, hata kama ni madhalimu. Tunasoma katika milango ya itikadi hapa namna ya kuwaondoa, si kuwapindua au kufanya maandamano. Utaratibu wa kutaamali, kuamiliana na dhulma ya mtawala na namna ya kumpa nasaha na kumkumbusha Allah na kumdai haki umeelezwa na Ahlus Sunna. Tena akikubali nasaha zenu alhamdulillah, na kama akizipuuza, Mtume anatuambia mmeshatimiza wajibu wenu. Hii si lugha ya uoga, hii ni lugha ya Kiislamu, dini ambayo mafundisho yake ni wahi. Allah anawajua viumbe wake. Sheria ya Kiislamu imekuja kwa ajili ya kuwaboresha viumbe. Hatuhitaji mwana falsafa wala sijui msomi gani kutufundisha namna ya kudili na watawala. Uislamu umetufundisha sisi. Kwa hiyo mambo ya maandamano yanaharibu utiifu kwa mtawala na ni shari. Sisi hatuyafanyi mambo hayo, bali mambo haya huibua fitna nyingi na hudhoofisha dola na kudhoofisha taasisi zake, bali kudhoofisha vyombo vya kiusalama vikashughulika na mambo ya kijinga badala ya kusimamia mambo ya msingi. Inawezekana usielewe sasa, lakini muombe Allah subhanahu wa ta'ala asikupitishe katika mabalaa kwenye nchi ambazo ziliyapokea mambo haya. Nikimalizia khutba yangu, haya ni baadhi ya mafasi ya mambo yenye kuitwa almudaharat walmasirat. Kuna baadhi ya fatawa chache nizimalizie kuzisoma hapa, ziko nyingi, nisome chache fupi fupi. Aqwalu ulama fi hukm almudaharat bil ikhtisar, baadhi ya kauli za ulama katika hukumu ya haya maandamano kwa ufupi. Yaqulu al-Imam al-Alim Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah, alipoulizwa kuhusiana na maandamano akasema, laysat ilajan, maandamano sio tiba ya matatizo, Wa hiya min asbabi alfitani washurur wa dhulmi nnas, na haya maandamano ni katika sababu za fitna na shari, katika sababu za kuwadhulumu watu. Huyu ni Ibn Baz rahimahullah. Al-Imam al-Mufti Alu Sheikh Abdul Aziz Ibn Abdullah Ali Sheikh, mufti aliyefariki Saudia kabla ya huyo aliyo sasa, yeye alisema kuhusu maandamano, fawdawiyatun, maandamano ni fujo tu, min unasin ladaihim fasadu tasawurin, maandamano huletwa na watu ambao wana uharibifu wa kuyapima mambo. Maandamano ukiona watu wanayashabikia, Sheikh anasema wa min unasin ladaihim fasadu tasawurin, na maandamano hutokea kwa watu ambao wana uharibifu wa kuyapima mambo vizuri, ni watu ambao hawako sawa kwenye kuyapima mambo. Utasema mmetukanwa alimu huyu. Wa qillatu idraki lilmasalih, na ni watu ambao wana uchache wa kuyapima maslahi. Mtu akisema bora iwe mbaya tu, jua huyo ni kilaza, hajapima maslahi ya ubaya na uzuri, na hali ambayo yuko nayo sasa, na ikiwa mbaya atakuwaje? Alimu anasema maandamano yanazalishwa na watu ambao kwanza wameharibikiwa katika namna nzuri ya kuyapima mambo, moja. Pili, wana uchache wa kuyadiriki maslahi. Sasa hebu niambie, tuache kuwasikiliza wazee hawa ulama ambao wametoka mvi kwa kuitetea dawa na haki, wana khibra katika mambo, wana ilmu ya Allah. Tuwasikilize vijana wa leo hawa, tuwasikilize wasakatonge, watu wenye malengo ya kupata dola na malengo ya kufanikiwa, tuwasikilize hao watu ambao wanatafuta maslahi yao na kupata vyeo, wanaona wenzao wanafaidi. Tuache kuwasikiliza maulama, tuwasikilize watu wale? La, abadan. Huyu ni Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah Ali Sheikh. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah alipoulizwa kuhusiana na maandamano asema amrun hadithun, ni jambo la kuzuka hilo, lam yakun ma'rufan biahdi nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal khulafa, halikuwa ni jambo lenye kujulikana maandamano katika zama za Mtume alayhi salam wala makhalifa, si katika njia za kudai haki kwa mujibu wa Uislamu, ni jambo la bid'a tu. Akasema wahiya munkar, nayo hayo maandamano ni munkar. Al-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala alipoulizwa kuhusiana na maandamano, maneno yake mashuhuri anasema laysat min a'mali almuslimin, maandamano si katika matendo ya Waislamu. Walhuququ yutahassalu alaiha duna tashwishin, na haki zinafikiwa bila fujo. Ziko namna za busara za kudai haki kwa watawala. Wakitupa alhamdulillah, wasipotupa yuko Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni hakimu wetu sisi na wao, na Allah ni muadilifu kwenye hukumu zake, lakini haki hazidaiwi kwa fujo. Sheikh Al-Fawzan anasema hivyo. Nimalizie na fatwa ya al-Allamatu Saleh Al-Luhaidan rahimahullahu ta'ala, anasema kuhusu maandamano, a'malun jahiliyatun, maandamano ni matendo ya kijahilia. Ma anzala Allahu biha min sultan, hajateremsha Allah kwa hayo maandamano hoja yoyote. Wayahsulu biha, na upatikana kupitia maandamano tadmirun wa fasadun, maangamivu na ufisadi. Haulai ulamaul umma, hawa ndio maulama wetu. Almutawaffa minhum wal ahya, kuna waliokufa ambao wameyasema haya na wengine mpaka leo wako hai wameyazungumza maneno haya. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo yenye kuharibu wasia wa Mtume alayhi salatu wassalam, na tulipinge jambo hili, ni almudhaharat walmasirat, mambo ya maandamano na migomo na watu kujaa mabarabarani na kuleta fujo, ni katika mambo yanavunja usia tuliopewa na Mtume alayhi salatu wassalam, usia wa kuchunga mali, usia wa kuchunga damu, usia wa kuchunga heshima unavunjwa na maandamano. Kwa hivyo hili jambo halikubaliki. Kwa katika mambo ambayo tunayakemea ni mambo haya ya maandamano kwa sababu ya shari yake. Sasa nichukue fursa hii kuinasihi nafsi yangu na Waislamu wenzangu ambao wamehudhuria katika msikiti huu, msikiti wetu huu, Masjidu Abi Dharr Jundub ibn Junada Bimoshi, uko mbali na vitendo hivi vya fujo. Tunasikia sikia kwenye mitandao ya kijamii Tunawasikia sikia baadhi ya wanasiasa, wanaharakati walio ndani ya nchi, walio nje ya nchi, ambao harakati zao ni kutafuta tonge. Tunawasikia wanahamasisha kitu kinaitwa maandamano, kwamba tarehe 7 mwezi huu wa 7, 7 7 watakiwasha wao, watafanya maandamano wao kudai haki kadha wa kadha, wana malalamiko yao kwa watawala. Kwa hivyo wanahamasisha wananchi wengine waunge mkono, watu waingie barabarani wafanye maandamano ili kupewa hizo haki. Sisi tunasema msimamo wa dini yetu kwa mujibu wa Uislamu na da'wa ya Ahli Sunna wal Jamaa ni haramu matendo haya, na njia hizi si njia sahihi za kudai haki na hazina hatima njema. Fatawa nimewasomea hapa, na hawa ndio viongozi wetu wa kiroho ambao sisi tunawatii na kuwasikiliza kuliko hao viongozi wenu. Wakitueleza maneno tunayaelewa, na hawa ndio wakuu. Wanapozungumza, wewe mtoto usiposikia, wallahi utavunjika mguu na pengine ukavunjika shingo. Na kuna wenzako wamedhurika walivyowakiuka maulama hawa. Algeria walipokatazwa maandamano, wakati kina Sheikh Al-Albani rahimahullah wakiwa hai, kina Al-Allama Ibn Baz wakiwa hai, wale jamaa wa chama cha fisi wale wakawabeza maulama, hawakuwasikiliza. Kilipowaka Algeria hapo Aljazair, idhaa za radio na television huko Algeria ikawa zinaweka fatawa za maulama, fatwa ya Sheikh Al-Albani, Ibn Baz juu ya uharamu wa maandamano, uharamu wa migomo, kuwatii watawala. Radio sasa zikatoa ujumbe ule ule ambao maulama walisema, wao wakawapinga. Lakini baada ya kudhurika na damu kumwagika, miji ikavunjwa, rasilimali zikapotea, wanawake wakabakwa, watoto walinyajisiwa, baadaye ndio akili zikarudi kwa ulama. Sisi hatukubali tuharibikiwe wakati maneno haya tunayajua. Tutabakia katika mstari wa da'wa yetu sisi na maandamano mbali mbali. Hiyo 7/7 kwetu sisi siku ya kawaida. Tutafanya ibada zetu, tutafanya shughuli zetu, tutaendelea kuangalia familia zetu. Hatuna mahusiano na maandamano, na eneo letu hili linalotuzunguka tutalilinda. Na wewe jipendekeze, njoo chochora uje hapa kujichanganya na sisi kutuletea upumbavu. Maana wakati mwingine hawa watu wajinga wasakatonge hawa tusiwachekee. Jamaa, jahazi litazama hili, watazamisha mtumbwi huu, tutaharibikiwa sote kwa ajili ya watu wajinga wawili watatu. Nazungumza maneno haya kwa msukumo wa da'wa na dini. Wallahu yashhad, sina connection na mtu yoyote, wala sijuani na mtawala wowote, wala sijatumwa na mtu yoyote wa Rabbi. Na kama nina connection na yoyote katika watawala wa nchi hii kwamba nizungumze maneno haya, Allah niangamize mimi na kizazi changu. Na nyinyi mkiona, wallahu yastajibu dua, na yazungumza haya tadayunan kwa ajili ya dini ya Allah. Sina connection na yoyote, lakini hii ni dini yetu. Hili jambo lina maslahi na sisi, na kama lina maslahi na watawala pia, hiyo ni kheri, watakuwa wametii dini yetu, na pengine ikawa ni sababu ya wao kuwa wasikivu tunapowaambia mambo ya msingi ambayo ni haki za watu. Lakini tusitumie njia hizi za fujo tukaichoma nchi yetu kwa mikono yetu, tukachoma kheri zetu kwa mikono yetu, tukaangamiza familia zetu na watu wetu. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa aqimis salah.